Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami. Tuko hapa Milimani Gardens. Milimani Gardens inapatikana Musikoma hapa Bungoma, mandhari mazuri kweli kweli. Bila shaka wametupa nafasi ya kuweza kuandaa kipindi hiki kutokea hapa Milimani Gardens. Asante mtazamaji kuendelea kuwa nami. Bila shaka nipo kule Marama Central kule Butere, Kakamega. Kule Butere nasikia kivumbi cha ubunge, mnasema Oparanya aje apewe ubunge ndio aende kule juu atafute nafasi kidogo ya waziri waziri hivi. Nasikia Tindi Mwale amepaniki kweli kweli.
Najua masuala ya ubunge na masuala ambayo ni ya gavana wetu Oparanya. Tunangojea mambo ya BBI bado inazungumziwa na wacha tungojee wakati 22 ikifika, wakijibwaga uwanjani, lakini haswa najua ya kwamba Oparanya akirudi atakuwa amedunisha wale vijana wale sisi ambayo tunataka kukuja, sababu amekuwa kule miaka 20 sasa, ni amekuwa mbunge 10, amekuwa gavana 10, na haswa kile ambacho kimebaki ni apumzike.
10. Yes. Nasikia watu wa Butere mmekula mnofu sana wakati wa ugatuzi Kakamega. In fact watu Kakamega wanasema kiti cha ugavana kisiende kusini. Nyinyi mmekula mnofu raha tele chini ya gavana Oparanya.
Nafikiri kama mji wa Butere kama ni kusaulika, kama unaweza tafuta mahali pamesaulika ni Butere kwa ile ugatuzi ya Kakamega.
Tena.
Butere kumesaulika, na hiyo ndio ukweli ambayo uko kwa wananchi. Nafikiria ni maswala ambayo iko na kina, ni maswala ambayo inataka kuzungumzwa na ufasaha ambao ni wa kina sana. Kama unazungumzia maybe kutoka huko Kakamega, huko Lurambi, huko ndiye ametengeneza, lakini Butere constituency aswa up to now singekuwa nafanya hizo vitu na mheshimiwa Oparanya yuko zile ambazo nimehesabu.
Kwa hivyo unamlaumu Oparanya ama wawakilishi wadi wale ambao
Nataka kusema huyo ndio kila kitu anafaa ku yeye amekuwa mbunge wa Butere, kwa hiyo Marama Central Ward ilikuwa kwa eneo lake la ubunge kwa miaka 10. Amekuwa Kakamega governor. Sasa hawezi kusahau ni nini ambacho aliwacha. Shule nilisomea mpaka leo, ukienda pale barabara ya kwenda pale haitamaniki. Shule ambayo nilisomea, shule ambayo yeye mahali yeye alikuwa Butere Boys, enda uone hakuna facilities. Hata umeona hata matokeo ya juzi, hata hatujajua vile imetokea. So
Hivi Biblia inasemaje kuhusu nabii? Sijui nabii, sijui anafanywaje nyumbani, kuna kifungu fulani hivi.
unajua nabii aheshimiwi nyumbani kwao, lakini kwake hatuwezi kumweka kwa hiyo njia, sababu haya ni maswala ya kisiasa na maswala ya kutaka uongozi. Lakini tukirudi kwa Biblia, ni vile nilisema ya kwamba uongozi unatoka kwa Mungu na tena ni hekima kutoka kwa Mungu. Ukiwa hauna hiyo moyo wa kusaidia, hata ukipewa, ndugu yangu, hutasaidia. Ndio nataka kuambia viongozi wale ambayo wako kwa uongozi saa hii, wamepewa ndio, hawajajua maana ya kupewa, wamepewa wafanyie nini? Hao ni wanajali wao peke yao, wanataka wakae nyumba mzuri, wakule vizuri, na wanawacha umaskini unadhiri.
Sasa wale wanaosema kwamba nyinyi kusini, natumai katika muktadha huu ni Butere, Khwisero, Ikolomani natumai pia ni kusini. Alafu nakuja upande huu kidogo. Wanasema nyinyi mtulie sasa kwa miaka kama 10, muache kiti kiende kidogo Lugari, Likuyani, Malava na kwingineko. Kwamba nyinyi mmesikia utamu kidogo, mmesikia joto la baba kidogo. Acha watoto wengine pia nao wakae na baba bwana.
Najua mchezo huu wa siasa na ama uongozi, nimesema ya kwamba si ya kuachiwa, na ndio sababu kura inapigwa. Sasa tungojee wakati wa kura ikifika, na wale ambao watakuwa wamejitoza ulingoni, tuone hii upepo itaelekea wapi.
Sababu siwezi kuambia saa hii nawachilie naenda kaskazini ama mashariki ama wapi. Saa hii bado tunataka tujue ya kwamba ile yetu, mkate wetu, keki yetu ilikatwa ilipelekwa wapi. Kama ilipelekwa kusini tutaifuata, kama ilipelekwa kaskazini tutaifuata, na tunahitaji ikuje, sababu sisi hatujafanikishwa kitu yoyote. Na ninasema hivi nikiwa ninaangalia runinga ya kwamba hatujafanikishwa Butere constituency.
Kwa hivyo nalaumu pia wawakilishi wadi kwa sababu bajeti hupitishwa katika bunge la kaunti, sio gavana moja kwa moja vile. Japo bajeti ile inatolewa na executive of course, lakini inapitishwa na wawakilishi wadi katika bunge la kaunti.
Yes, inapitishwa na wakilishi wa kaunti, sikatai kila kitu, lakini ujue mgao huo wote una ile utaratibu wake, na ndio sababu niliamua kwenda independent, sababu nahisi kama ningelikuwa kwa hiyo bunge wangelikuwa wananichukua neutral person, lazima paka kitu iende pale, and that is why nilisema ya kwamba I'll never vie in a party unless otherwise. If my people will tell me to go to a party, fine, but to me personally sitaweza kuvie in kwa party. I want to deal with the issues kwa ground na mtu wa kawaida.
Tuzungumzie hali za uchumi katika eneo hili letu la magharibi. Wakazi wa Marama Central wanapanda nini?
Wacha nikwambie, kulingana na historia in Butere constituency, Marama Central ni kubwa sana na inapakana na Mumias East, Mumias na mashamba yote ile ambayo iko Marama Central ilikuwa wapandaji wa miwa, walikuwa wapandaji wa miwa. Mimi hata wakati nilikuwa mdogo nikiona miwa zilikuwa zimejaa hata eneo letu, kila shamba ilikuwa na shamba zilikuwa kubwa, but wakati imeendelea polepole, mashini ya Mumias ikakuja ikadidimia. Sasa wananchi wa Marama Central hawana ile moyo. Saa hii kupanda mahindi wanapanda, lakini hawana ile mbegu, hawana ile kuvuna mahindi ile ya kitambo. Na tena mashamba yamekuwa machache, sababu ufukara imekithiri kabisa mizizi. Mtu anajipata kwamba hii shamba nilikuwa napanda napata eka, napanda nakata miwa napata pesa, lakini saa hii lazima mpaka auzie mtu ndiye apate kusomesha mtoto, auzie mtu ndiye apate hata kukula. Watu wameuza na mtu ile anauziwa si wa pale, anakuja anajenga. So hata right now kama Mumias inaweza rudishwa, shamba ni chache sana eneo letu, sababu watu wame utilize ile mashamba yalikuwa ya miwa, wamejenga manyumba. Saa hii ni ufukara kwa ufukara, na ndio nasema ya kwamba 2022 ikifika ama itakapofika, wananchi waangalie mtu ambaye anafanya kazi.
Tuseme tu kweli, unaweza ukasema kwamba miwa imeweza kuangusha eneo hili kwa miaka mingi kweli kweli.
Yes,
Hata wakati kampuni hizi zilikuwa zinafana, of course kumekuwa na mjadala kuhusiana na miwa inachukua muda gani pale shambani. Siku hizi kuna mimea ambayo inachukua muda mchache, mboga mboga kwa mfano zinachukua miezi 2, miezi 3, mkulima shavuna viazi vitamu miezi 3, miezi 4 kwa mfano, na kadhalika. Hata mahindi yanachukua muda mchache, maharage na kadhalika. Should we just be honest and say, irrespective of the collapse of these companies and so on, sugarcane has been our worst nightmare as a region for these years?
it was not. Sugarcane was a cash crop that ilikuwa inapatia mtu tumaini. Akiwa amepanda miwa hiyo, anajua miezi 18 ikifika, miwa yangu ikikatwa, mtoto ataenda shule, nitasomesha mtoto wangu, nitanunua hata kama ni mahindi nitaweka. Hao njaa haikukua, sababu shamba ungependa kuuza shamba, ndugu yangu. Wacha nikwambie, ungependa kuuza shamba, lakini uliza wale walikuwa wakulima wa miwa saa hii Marama Central walikuwa na eka 10, saa hii imebaki ni eka 1. Kwa sababu gani? So miwa ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa inasaidia kwa wale ambayo shamba zao zilikuwa zinapanda miwa. Wakati ilianguka, imeleta huyu mwananchi kuhangaika mpaka kuingia kwa kuiuza. Na sasa mahindi, tukirudi kwa agriculture, mbegu zimekuja tofauti.
Zingine zimekuja GMO zile za kizungu ambazo hazina ile uzao ambayo unaweza kuvuna mahindi uweke kwa mwaka moja. Hiyo shamba ni kidogo, ukivuna ni ya kukula tu, ni ya kuchoma na kukula basi.
I'm tempted to ask, japo swali hili nimeliuliza sana, nani aliangusha Mumias?
Unaona hiyo swala ni swala kubwa. Aliyeangusha Mumias naweza kusema ni management ya Mumias. Ni nani alikuwa mkurugenzi? Ni nani walikuwa chairman, mkurugenzi pale? Na utakuja kuniambia kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Kidero, kulikuwa na nani? Yes, inajulikana. Na kama kweli yuko, evidence ikitolewa inaweza prove ya kwamba nani ameangusha. But imeangushwa na wale wasimamizi.
Kwa hivyo kwa ufupi, tumekuwa na viongozi wetu ambao ni wakora, walaghai, hawajataka kufuatilia swala hili, kuweza kujua ukweli uliomo katika swala hili.
Yes. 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 Hata wao mpaka leo wako. Ikikuja kufunguliwa unakuta wameweka mipaka. Wanaenda mbele. Wakitafuta vile inataka kufunguliwa, serikali inatafuta vile inaweza kuifungua, lakini wanakuja wanaweka vizuizi. Umeona juzi hata wengine wakiwa wanafukuzwa kwa mikutano, wanaambiwa wasikuje. Umeona hata mfadhili mwingine alikuja, sijui sasa wakati huu tutaelekea wapi, sababu hiyo kiti imekuja imenyamaza. Huyu anasema hivi, tunavuta huku na huku. So ni uongozi ambaye unaleta hii, umechangia sana Mumias kuanguka.
Ubinafsishwaji wa kampuni za umma katika muktadha huu Mumias na Nzoia, of course tuliona yaliyofanyika na Webuye Pan Paper, I wouldn't want to go there. Unahisi kwamba ubinafsishwaji wa kampuni hizi ni suluhisho katika labda kuweza kuzikwamua?
Kwa sababu serikali ikiwa inaweza kuwa na mikakati mzuri na ilete mfadhili ambaye anaweza kuiamusha na awe mtu ambaye ataegeza rasilimali zake na ziinue mkulima, itafaa. Lakini ninajua ya kwamba hii haitakuwa rahisi, hata itaendelea mvurutano hii mpaka hata 2023, sababu kila mtu anataka, anavutia upande yake. Kila kiongozi anataka yule mfadhili wake, yule ambaye amelete, anataka kukua karibu na yule ambaye amemlete, ndio wajue vile wanaweza kukula. But hiyo lisiwe swala sana.
Umezungumzia kampuni, umezungumzia mashamba kuwa madogo, wakulima kupitia changamoto nyingi, ufukara mwingi kweli kweli. Is it high time wakulima waachane kabisa na kilimo cha miwa? Will you advise wakazi wa Marama Central kwa mfano kwamba wachaneni na hiki kilimo cha miwa sasa?
Hata si ati kuwa advice kuachana na mambo ya kilimo. Shamba ziko wapi? Mashamba yale ambayo walikuwa wanapanda miwa iko wapi? Mimi nataka mmoja asimame aseme shamba ile nilikuwa napanda miwa eka 3 ndio hii bado iko hapa, sipati kitu. Hata Mumias ikikuja itapata mashamba hakuna. So mwananchi anajua ya kwamba hata kama hiyo Mumias ikiamuka saa hii ndio, hata ikiamuka miwa itapata wapi? Unajua duration ya kulima na kupanda na kuvuna hiyo miwa, it will take almost 2 to 3 years. Saa hii mwenye hiyo shamba maybe sasa ako na 70 years. Je, ikipandwa saa hii kuna uwezekano ya yeye kupata hiyo mavuno? So ni challenge kwa sisi wote. Hatuwezi sema ifutiliwe ama hatuwezi sema isitolewe, itolewe, lakini ile kitu iko shamba ziko wapi ambazo zitapandwa hiyo miti, zitapandwa hiyo miwa? Watu wote wameingilia miradi zingine. Nimekuambia haswa mahindi. Mahindi saa hii iko karibu, utaona mtu hatavuna hata gunia 2. Watu wanakimbilia kwa scheme Kitale, wapi ndio iko
Sasa watu wafanyeje? Kwa sababu unasema mahindi hayafanyi, miwa haifanyi, unaweza ukawashauri wana Marama Central wawekeze katika nini? Na wakati nakuuliza hilo, swala la kilimo ni swala ambalo liligatuliwa katika serikali zetu za magatuzi. Ni kana kwamba tujaona juhudi za kutosha katika kuweza kupanua wigo na vile vile fursa za uwekezaji katika mashamba kwa wakulima, kwa mfano katika labda mboga na aina nyingine ya mimea.
Hivi wakulima sasa wafanyeje? Ndio mimi nina shamba langu kipande kidogo, ushasema miwa ndo hiyo basi sitapata chochote, mahindi ndo hayo basi unazungumzia chini ya magunia mawili. Sasa nifanyeje?
Mimi nataka kuambia wananchi ya kwamba Mumias ikifunguliwa itabidi kwa muda ya miaka kama 3-4 wapate miwa kutoka nje. Wananchi wa Marama Central, mbinu ingine, kitu ingine wanaweza kuegeza ni watafute mbinu ya hata kukua, kuvuka poultry, kuwa poultry, kufanya hata mambo ya
Ng'ombe wa maziwa.
ng'ombe za maziwa. Waingie kwa hiyo kashamba ambayo umebakisha, tafuta wapee ng'ombe za maziwa. Nashukuru gavana wetu alikuwa anapeana ng'ombe za maziwa. Sijui hiyo mradi ilienda wapi. Na mpaka saa hii sijui zile ng'ombe zilipeanwa ziko na manufaa ama hazina manufaa. Ningesisitiza kama hiyo inaweza kuwa waletewe ng'ombe za maziwa, wale wanaweza kufuka kuku wavuke. Sasa saa hii wanaweza kwa hiyo kipande ndogo ambacho wako nacho wapate mahindi kidogo na wapate hiyo malisho ya uuzaji wa mayai, uuzaji wa maziwa. Hiyo inawezekana kwa wakati huu. Kwa yule ako na shamba ambalo linaweza kupanda miwa, basi.
Serikali za kaunti unahisi kwamba zimeweza kufanya juhudi za kutosha katika kuimarisha kilimo tangu sekta hiyo kugatuliwa?
Hapana. Hapana, sababu kilimo hawajaiweka kwa kiwango kile. Nimesema ya kwamba kilimo kama inaweza kuwa imenufaishwa kwa eneo la Marama Central la Mabutere, saa hii hatungekuwa tunazungumza hizi swala. Watu hata ya Mumias ya hapa hatungekuwa, tungekuwa tuna mbinu ya kufanya mambo ya agriculture, ya kupanda mboga na vile itauzwa, hata kupanda avocado. Nasikia huko nje, huko Meru, huko wapi wanapanda avocado zinafanya vizuri, makadamia zinafanya vizuri. Kwa nini hatuwezi letewa mbegu kama hizo tukajaribu kwa hii shamba yetu tuone hii inamea ama haimei? Agriculture wanasema wako na hiyo ministry ya agriculture, but they are not doing their work. Hawafanyi kazi yao, hawatembelei wananchi kujua ya kwamba hii shamba. By the way, nataka nikwambie hiyo shamba za watu nafaa kuwa hizo shamba zimeenda kwa lab kupimwa hiyo udongo, wapime hiyo udongo ijulikane ni mbegu gani inaweza kuzalisha kwa hii shamba, sababu unaweza kupanda mahindi kwa hii shamba na kumbe hii mchanga kuna chembe chembe ambazo zinaua mbegu ya mahindi, inataka mbegu ingine. So why can't they come with a research, wajue shamba langu linaweza kupanda makadamia, shamba langu linaweza kupanda avocado, linaweza kupanda cabbage, sukuma wiki. Why can't they come with that?
Tumalize mazungumzo haya na of course baadaye nitakupa nafasi kuzungumza na wana Marama Central, lakini tuzungumzie wewe na kanisa. Wewe ni mchungaji kanisa gani?
Aswa sasa hapo umegonga ndipo, sababu hapo ndio sasa eneo ambalo linanipatia furaha nikiwa ninaangalia, ninapopeleka mkono wangu ninasaidia huyo mtoto, na sisaidii tu, nasindikiza na maombi. Mimi ni mzee wa kanisa, kanisa la Faith Homes of Kenya. Headquarter iko Nairobi, tuko na branch mingi sana, branch moja iko hapa Butere. Mimi nimeokoka, na haya yote ambayo unayoona nimezungumuza si zungumuzi ya kwamba ni majivuno, hapana. Kanisani tunahimiziwa kwa neno la Mungu ya kwamba when you give you will be blessed. So mimi kutoa kwangu ni afadhali, sababu Yesu wakati mmoja akasema ya kwamba nilikuwa mgonjwa na huku nilitembelea, nikiwa njaa na huku nilisha, na nilikuwa hospitali, nilikuwa na sina nguo na huku nivisha. So Mafarisayo wakamuuliza, na wewe ulikuwa wapi na sikukuona? Kumbuka kile kidogo ulifanyia yule ambaye alikuwa hospitali, ulimtembelea ukamlipia bili, ulivalisha mtoto wa class darasa la kwanza Uniform, mama yake akiwa anaenda kuuza, alikuwa karibu auze hata mbuzi sababu ya uniform, ukaenda ukavaa. Hivyo hivyo ndio ulifanya, ulinifanyia mimi. That is the word I'm working with. Because when I do something kwa mtu, ninafanya nikijua ya kwamba I'm not doing for anybody, I'm doing for the Lord. So maswala ya kanisa, ninaweza kuzungumza mengi, kama inaweza kuwa saa ile maybe sadaka inaweza tolewa, tutaweza toa sadaka, lakini neno la Mungu ni liko wazi ya kwamba kwa yote ambayo unayotenda, tenda ukijua unatendea Mungu.
Uko tayari kuweka pambio tupate sadaka? Tuzungumzie siasa ni mchezo mchafu wanasema. Hivi wewe hujali sana eh? Hauogopi tope?
Umezungumza vizuri mchungaji, na nimekueleza mimi ni mzee wa kanisa. Ninapofanya mambo yangu ninaomba. Kuna kitu ambayo lazima mpaka uweke kwa maombi. Na ndio sababu unaona ya kwamba hata mimi nikisimama hakuna mtu ataninyoshea kidole na kusema ya kwamba huyo anasema uongo, sababu ni na siwezi amuka niende niseme nimefanya na sijafanya. Najua ya kwamba wengi watashangaa, kweli huyu amenunulia watoto uniform. Waende kwa mashule watapata ukweli, and it is the truth. Na sitazungumza hapa sababu nini, 18 schools for 2 years kupatiana class 1 uniform, it's not a, and each na, sio uniform peke yake, kuvalisha mtoto kama ni kijana ni suruali, shati na sweta, kama ni msichana ni nguo ndefu na sweta pamoja na blouse.
Sasa ukifanya haya yote na uanguke 2022, hasi utapata stress sana.
I have no problem. I'm at peace. I'm not, nimekwambia sifanyii mtu. Nafanyia nani? There is a time nitaulizwa swali kama hiyo. Nitaulizwa, kuna wakati swali litatokelezea. Nilikuwa mgonjwa huku nitembelea, nilikuwa uchi huku nivisha. But it will stand. Nilitembelea shule fulani, shule 18 Marama Central, watoto wa class 1 walivaa uniform. Kumbe nilikuwa nafanyia wewe master. So naingia kwa ufalme
Wakati unafanya haya yote, uongozi uliopo uko wapi?
wako hata ninasikia wanashangilia, hata wengine tunakutana nao kwa sijakwambia. Nimekutana na hawa viongozi wale ambao wako sahihi kwa mashule nikipeana hiyo misaada. Hata vitabu nimepeana, vitabu za kuandika. Watoto wetu wa Shirembe, Shina Mwenyuli, Butere, Shanini, Bulanda, Bulafu, go there. Watoto wale wamemaliza class 8 niliwanunulia vitabu 4A, nikawaambia kwamba I want to bring. Do you remember ukadusi ilisemekana ya kwamba tunataka pesa itoke juu ikiteremka wapi? Kitoka juu ikiteremka chini, si ndio? Sasa wewe masomo nataka itoke chini iende juu. Mimi ni huko Nairobi ndio maisha mazuri iko, watu wanasema hivi. Vitabu za A4 nimezungusha kwa shule zote and a number of them. Na nilikutana na wa viongozi wananiona nikipeana. Hata unfortunately nilikuwa kwa shule ambayo ni ya mheshimiwa ambaye ako sitting saa hii nikipeana hizo vitabu, and he was there. Mheshimiwa hata mbunge na tulikutana naye kwa hafla moja nikipeana hizo vitabu na mauniform. We were together kwa shule moja. Tumekutana nao. What they do, I don't know if they congratulate in their heart or they congratulate because people to hear. But they know what I'm doing. Hata viongozi, hata Mheshimiwa Oparanya knows what I'm doing. Si hatajui, but because I'm independent. Je, kama ningelikuwa niko kwa party, ningefanya hiyo? La, singefanya, sababu ingekuwa nina channel everything kwa party so that the party now takes a credit to bring to the schools.
Uko tayari kwa mbio za siasa wakati wewe ni kiongozi wa kanisa? Mbio za siasa. You know what happens in politics. Wakati mwingine una goons, vijana na miini. Unajua miini?
Nimekuwa hapo 27, nimekuwa 2017 na nilianza kampeni yangu 2015.
Miini ile ulikuwa na miini?
2 years down the line before the election. And I'm here today. And look,
Kwa hivyo kukichafuka unachafuka pia.
okay, sio kuchafuka na ile njia ambayo wewe unatarajia kujua. Mimi kuchafuka kwangu sichafuki kwa ile njia ya kuenda kung'ang'ana na watu kupigana.
Yes.
Hapana. Siasa ya kupigana, ya kugombana, ya matusi kwa podium, hapana. And that's why I'm independent. Hiyo ndio sababu niko huru. Utanipata wapi? Wewe utakuja na rungu unipige, tumekosania wapi? Si chama. Mimi sera zangu ndio ninaongea. Kama wewe hujafanya zako, it's up to you.
Unataka kufanyia nini wana Marama Central kwa dakika moja?
Wana Marama, nataka kuwaambia ya kwamba niko uwanjani 2022. Na najua ya kwamba changamoto ambayo iko kwa Marama Central sana ni barabara. Barabara tumemwagiwa moram ambayo sasa saa hii mvua ikinyesha ni matope. Barabara ambazo haziwezi pitika, haziwezi leta hata kama uko na mazao yako kwa shamba ya ndogo ile ambalo uko nalo, huwezi fikisha sokoni. Nataka kuhakikishia kwamba tutafanya sisi wote, sio nitafanya, tutafanya na nyinyi wa Marama Central. 2022 ifike, mpigie kura yule ambaye anafanya kazi. Jambo lingine, watoto wanafaa wa kusoma. Na elimu wache ikuwe kipaumbele. Mzazi wacha kukaa na mtoto nyumbani. Mimi kama kiongozi wako niko tayari kukushika mkono. Usiuze shamba tunapeleka mtoto shule. Kuja tukae chini, mtoto aende shule. Hayo mengine yatakuja baadaye. Usiuze ng'ombe sababu umekosa school fees. Mimi nitakuweko kwa hiyo hali ya mtoto kwenda shule. Umaskini unaondolewa na masomo. Jambo lingine ni kwamba wanasiasa ambayo wako sahi ama viongozi wale wako sahi, tafadhali tufanyie wananchi kwa hii muda imebaki, leta zile pesa ambazo unazo. Wacha kuweka pesa sababu ya kampeni ya 2022. Tunajua ya kwamba hiyo ndio mbinu mko nayo. Mumeweka pesa sababu ya kuja kudanganya na 100. Nataka kuambia watu wa Marama Central, 100 hiyo ikikuja kula, hiyo ni pesa yako ambayo imekaliwa kwa miaka 5. Ikikuja hiyo 50 100 kula, hata nitahakikisha kwamba zimekuja mingi sana. Lakini siku ya kura pigia anayekufanyia kazi.
Wewe pia unaleta ama utahakikishaje?
Si mimi nitaleta, mimi si ninaendelea kukufanyia.
Ehe.
So
Ukifanya wale wanaleta.
yes, wale mimi nitafanya maendeleo, wale wakileta kuleni.
Asante. Anaitwa Thomas Wanga, mkazi wa bila shaka Marama Central kule Kakamega, ambaye anasema kwamba anawania uwakilishi wadi 2022 katika wadi hiyo. Mambo mengi tumeacha nje, mambo ya virusi vya corona tujagusia, swala la BBI tujazungumzia, ni swala ambalo bila shaka linaendelea mahakamani. Mambo mengi tu ambayo tumeweza kuyaacha nje kutokana na muda mchache. Natumai kwamba baada ya muda utatenga nafasi tena uje tuzungumzie masuala mengi tu mengineyo katika kipindi hiki cha Ngware.
Ni sawa, niko tayari kuja wakati mwingine. Asante sana kwa kunikaribisha kwa kipindi ya Ngware.
Asante. Shukran, asante rafiki yangu Kelvin Kibet, asante Hiran Mugaisi, asante Mesha Kobonyo ambaye bila shaka ndo mwanahabari wetu maeneo yale ya Marama Central. Naitwa Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema, utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Kumbuka kipindi cha Ngware ni every Saturday baada ya taarifa za West TV jioni hadi mwendo wa saa 4 tunapiga siasa, ugatuzi, maendeleo. Kipindi hiki tumekiandalia Milimani Gardens hapa Bungoma, bila shaka maeneo ya Musikoma, mandhari mazuri, chakula kizuri, huduma safi, wahudumu wazuri. Nikisema wahudumu wazuri basi you know what I mean. Shukrani mtazamaji na kutakia wakati mwema. Kama kawaida, God is ahead, never say die. Kwaheri.